Tuhamie kwa Stefan Aziz. Ni mchezaji ambaye ameshaagwa na Young Africans sasa kwenye ule mchezo ambao na wewe umeushuhudia pale Tanga. Ni kipindi ambacho mlikuwa mnamuaga na Stefan Azizi rasmi sio wa Young Africans tena, anahamia huko Wydad Casablanca. Kwenu nyie mashabiki mmeipokeaje?
Kwanza mimi binafsi kama shabiki, kwanza nilifurahi kuona Azizi anavalishwa usinga. Azizi kuvaa kitambaa cha ukapteni ilikuwa ni sehemu ya heshima kwake kwenye mchezo ule. Azizi hatumdai wanayanga. Kiukweli hatumdai, na niwaambie wanayanga, miongoni mwa wachezaji ambao tutawaweka kwenye historia ya vitabu vyetu wanayanga ni pamoja na Azizi Stefano. Kwa nini? Kwa sababu Azizi alikuwa anauzwa mapema sana. Sio kuuzwa, alikuwa anaondoka free, sababu muda wake ulikuwa umekwisha. Azizi anatakiwa na vilabu vingi, vilabu vyenye pesa kuliko sisi. Lakini Azizi akifikiria wema aliofanywa na Engineer Hersi, Azizi akifikiria mambo makubwa Engineer Hersi aliyomfanyia, akifikiria wema uliofanywa na wanayanga, wema aliofanyiwa na GSM, anaona pesa sio kitu. Pesa sio kitu, lakini ubinadamu autangulize mbele. Azizi ametupa heshima sana. Alikubali kusaini mkataba japo wa kiwango cha pesa kidogo ambacho tulichojaliwa sisi. Alikubali kufuata ubinadamu na utu na fadhila ambazo amefanyiwa na Engineer Hersi pamoja na familia yote ya mpira. Akazikataa zile pesa nyingi, akakubali hichi kidogo na kutupa thamani na kutupa nafasi ya sisi kufanya maamuzi ya kumuuza pale ambapo itatokea timu, ili nasi pia tupate chochote kitu. Azizi anaondoka. Azizi amefanya makubwa. Azizi ni tofauti na wale. Kuna mchezaji alikuwa hapa tulimpenda, tulimtamani aendelee kubaki, lakini aliona pesa ni thamani kubwa sana kwake, bila kufuata ubinadamu, utu na kutusikiliza, japo hata chochote kitu tulichokuwa nacho.
Nani huyo?
Aliondoka akaenda kuchukua hela zake huko. Kwa hiyo hapo ndio utakapoona ubinadamu, pesa tofauti.
Nani huyo alioenda kuchukua hela zake Kizinga? Mayele.
King tulimbembeleza sana, lakini alitutupa, akaona bora aende kwenye miji hela mingi yeye. Na mara nyingi wachezaji wa kutoka ukanda huo, wale watu mara nyingi wako macho yao yako mita 100 mbele kwenye pesa. Yani usitegemee kumuona, hata ukimuona na ichumu jezi hapa, usitegemee yale ni mapenzi, anachumu pesa yake. Yani ule mshahara wake anaopata, ile kazi anayoifanya ndo anaichumu hapa. Akitoka hapo hakuna anachokichumu, wao wako mbele kwenye pesa.
Kwani bado mlikuwa mnamdai
Tulikuwa tunatamani kumuona anaendelea kuwa na sisi. Tunaona ndo amekuwa mchezaji, amekuwa lulu sasa kwenye soka la Afrika. Yeah. Kwa ni moja kati ya mali ambazo tumezitengeneza, tulitamani kuwa nazo. Lakini pia Aziz Ki tunamtakia heri na baraka huko aliko. Hakuna mwana Yanga yoyote ambaye anamdai Azizi. Azizi sisi hatumdai. Tutakuwa naye bega kwa bega katika kila michezo yote atakayokuwa anacheza. Wanayanga wote sasa hivi tutakuwa ni mashabiki wa Wydad Casablanca.
kweli Kizinga?
Ndio ukweli nakwambia, alipo Azizi sisi tupo, kwa sababu ndio kiumbe pekee katika ardhi ya Tanzania mgeni. Ameipa Yanga heshima, amekuwa na adabu, amekuwa msikivu, ametuheshimisha Watanzania.
Wengine wanawaza labda Young Africans kwa kuwauza wachezaji wenye A class players, wenye A quality, ni kwamba Young Africans inaenda kuteteleka msimu ujao.
Mwana Yanga popote ulipo, kata kadi yako mapema. Kama umekata, lipia ada yako. Nataka nikwambie hichi kitu kishike kwenye akili yako. Simba ametukimbia mchezo namba 184 kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo. Amini ninachokuambia, kwa wachezaji ambao tayari niko nao kwenye daftari langu la kichwa, ambayo nimepenyezewa kutoka katika uongozi wangu mkuu, usajili unaofanywa, amini Simba anaenda kutukimbia michezo yote miwili. Anatukimbia tena huyu.
Msimu ujao.
Ni usajili kufuru. Ni usajili ambao utawaacha watu midomo wazi. Kuna mchezaji watu wameshamvarisha jezi kila siku wa kwao wa kwao, watakuja kulia na kusaga meno.
Kizinga, wapi huko unatupeleka tena?
Ndio Yanga kaka.
Yaani kuna mchezaji yupo amevishwa jezi.
Tajiri akishasema amesema.
Hakuna mchezaji ambaye GSM amtaki asimlete. Azizi ameondoka, replace yake ni hatari. Yaani mimi nakwambia mpaka msimu unaisha. Kwanza lile striker top scorer lile pale litakalokuwa linacheza namba 9. Mpaka msimu unaisha atakuwa na goli 70 haijawahi kutokea. Ndio nakwambia atakuwa na goli 70.
Kizinga.
Anafunga huyo mpaka kamba za viatu, acha magoli mpaka kamba. Anafunga.
Watu wanadai kwamba mrithi wa Stefan Ki Azizi ni Clatous Chota Chama.
Hatari. Chama tayari ni sehemu ya familia. Fei Toto ni sehemu ya familia. Sawa. Kuna watu wamemvalisha sana jezi Fei Toto. Maskini ya Mungu. Sisi wa Tanzania tunajuana. Mimi ni Yanga lialia. Niko tayari kwa chochote dhidi ya Yanga. Si ndio? Kama niko tayari kwa chochote dhidi ya Yanga, Simba naweza nikaenda pale. Pesa kwangu sio kitu. Nachokiangalia mimi ni furaha yangu mimi, nikafanya kazi sehemu ninayoipenda. Yaani Fei Toto atoke hapa akacheze Simba. Yaani jezi ambayo akiiona macho yake yanawasha, aende akaivae.
Si mlimlisha nani sukari au umesahau ugali na sukari?
Sukari ni sehemu ya upendo. Kama kuna mwana Yanga yoyote alikuwa anasema Fei unakula ugali na chumvi, amini alikuwa anasema kwa sababu ya mapenzi. Hakuna mchezaji ambaye alitumiza nafsi yetu kama Fei. Tulikuwa tunampenda na sasa hivi tunampenda. Si umeelewa? Kwa Fei tayari tunashukuru ameshajua yeye na familia yake. Walishajua kwamba Yanga waliyasema maneno yale kwa sababu ya upendo, nafsi zao zilikuwa zinauma sana. Si ndio? Kwa anarudi nyumbani.
Lakini tajiri Mo Dewji inasemekana ameshaandaa ofa kubwa kwa ajili ya Fei.
Pengine niwaambie kitu kimoja, katika vitu ambavyo tajiri ni bahili ni hapo. Ana biashara mpaka shilingi 50. Akatoe hela zote hizo za kuilipa Yanga, akawalipe na Azam na amlipe mchezaji. Anaweza? Yule ni tajiri wa hela zake na mali zake na familia zake, sio kwenye engo ya mpira wenu. Na ndio maana akaamua kupita njia fulani akamweka mtu afu yeye yuko nyuma. Yale mapato aliyokuwa na zile hela alizokuwa anazitumia mwanzo kuwekeza zitakuwa zinapita huku. Ana akili, ogopa mfanyabiashara mkubwa kama yule. Ana akili nyingi sana. Kwa hiyo niwaambie tu, kuna balaa linakuja la hatari, nisikilize mimi mwana Yanga. Kuna vyuma vinakuja, kuna chuma kimoja kinatoka mbali sana hicho. Watu watakimbiana hapo, watakuwa nakivuta shati hapa kwa dadadeki. Hapo Benjamin Mkapa. KMC hapo. Watu watakuwa wanavuta shati afu kinawaachia shati, ondokeni nalo, kinaondoka hivyo na kifua wazi. Hujawahi kuona mchezaji unavuta shati analivua na kuachia afu anaondoka hivi hivi na singlet. Tia kamba.
Ama ndo kutoka kwa watani, huyo ambaye anasikika sikika kutoka kwa watani.
Hakuna mchezaji ambaye sisi tunamtaka Simba. Simba wana wachezaji gani wabovu wale?
Elie Mpanzu.
Achana naye huyo, Elie Mpanzu kitu gani na nini yule pale. Shoot on target hata moja hana. Michezo na Waarabu shoot on target umeona? Sasa mchezaji anatufaa sisi. Mchezaji ambaye anatakiwa kucheza Yanga ni Kaliba kina Pacome Zouzoua, Jonathan Sowah, Fei Toto, bwana kina Bada, chuma hicho kutoka huko ukanda wa Gaza huko kinadondoka hicho. Mtakwenda kukipokea pale kwa shangwe na ndelemo. Hamtoamini macho yenu kama GSM na engineer ndo wametuletea yule mtu.
Ni kwamba mnaona Chama hatoshi kwenye nafasi ya Stephane Aziz?
Chama anatosha sana, ni mwamba, lakini unatakiwa kuwa na vijana wengi.
Ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya Rais Mheshimiwa Mchengerwa atakuwepo pale kama mgeni rasmi, atakuwepo na viongozi wengine waandamizi.
Si umeelewa? Hutakiwi kuwa na namba 10 mmoja. Ndio maana kunakuwa kuna namba 10 watatu, namba 10 wawili, kila sehemu kunakuwa kuna replace.
Karibuni sana siku ya Jumamosi, viwanja pale vya Mnazi Mmoja. Njoo tuzungumze kwa lugha moja kabisa, kero, changamoto tunazopitia, lakini zinatolewa.
Kwa mimi naamini Clatous Chota Chama ni mali ambayo hayamishiki, na itakuwa ni mali pia vile vile ambayo hayamishiki. Yaani huyu ndo atakuwa anakuja anaitwa fukuza kunguru. Yaani hao wote hawa watakuwa wanakimbia. Mimi nakwambia watatukimbia. Umeelewa? Watatukimbia, tutabaki kuwa tunawapongeza JKT, ongeleni sana. Mmefanya jambo la ungwana sana kuleta timu. Wenzenu walikimbia. JKT mmefanya kitendo cha ungwana kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwa lengo la kwenda kushiriki mchezo wa FA. Mmejitahidi sana. Japokuwa mliamini kwamba kitu pekee ambacho kitawasaidia ni ushirikina. Kwa sababu Yanga hii hivi hivi huifungi mpaka uitafutie beki. Sababu yule pale kipa alikuwa anatafutiwa ulinzi. Yaani kipa anazuga, na tuwapongeze sana Azam kwa jicho lao walilolifanya la kuangalia pale, kuzumu pale wakamkamata. Ile pale inawaonyesha Watanzania Wajue kwamba watu ni washirikina kiasi gani. Unatumia ushirikina kukuongezea ulinzi. Fanya ushirikina basi uende ukatafute goli, unatafuta fanya ushirikina. Yaani Yanga hii unaizuia kwa ushirikina. Kweli? Shehe wangu uko serious? Yanga unaizuia kwa vitendo vya kishirikina?
Lakini Captain Kizinga, CEO wa JKT Tanzania amesema kwamba yeye hicho kitendo hakijui ingawa amekiona, hivyo watakemeana ndani kwa ndani ama watapeana adhabu ndani kwa ndani.
Hakijui na amekiona. Amesema watakaa chini, kamati ya nidhamu sijui itashughulika nao. Wale walichokifanya JKT waliona mbali. Hawakutaka kukimbia mchezo. Wameona mbali walete timu uwanjani. Wawe tofauti na Simba waliokimbia. Lakini pamoja na kuleta timu uwanjani, JKT waliona wakatafute urozi wakuja kuwasaidia kuweka beki. Yaani pale kwenye eneo la ndani ya 18 ambalo anasimama beki namba 5, wakaenda kuongeza ulinzi wa golikipa, wakafukua wakaweka kidole cha mtoto.
Kumbe ndio ilikuwa hivyo.
Hii wakiwa na maana kile kidole kinakwenda kuzuia mashambulizi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa tuambie, Yanga hii ambayo kila inapokwenda inakwenda kutembelea watoto yatima, watoto wenye uhitaji, vilema, vipofu, wale wote ambao hawajiwezi, Yanga inakwenda kushirikiana na GSM Foundation kwa lengo la kutoa sadaka, kwa lengo la kuwaona, kuwajulia hali, kufikisha chochote walichokuwa nacho, kisha tunasubiri kupokea dua. Allahumma amin. Mtoto mdogo anakuombea dua, mtoto ambaye hajui chochote, hajawahi kushiriki dhambi yoyote. Mwenyezi Mungu amesema hii dua ya mtoto haina pazia hapa katikati. Na ndio maana unaona wengi wanateseka kwa sababu hawana desturi ya kutoa sadaka, hawana desturi ya kutoa kwa lengo la kumsaidia yule ambaye hana. Umeelewa? Nenda saizi kwa GSM pale. Una hali yako mbaya, dhofu hali, kodi huna. GSM ukijieleza vizuri anakupa. Nenda kalipe kodi.
Hata nikitaka kuoa.
Ndio anakuchangia GSM, la mashaka fihi bilughati arabia. Tunasema sisi Waarabu kutoka Berkane huko. GSM hana mashaka ndani yake.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Bwana, asante sana.